Basi iko mjumbe wa huko Kiambaa anaitwa Koinange, amelete hoja bunge ati anataka sheria ibadilishwe, mtu yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5. Yeah? Sasa sisi nataka kumwambia Koinange, mkiendelea kupitisha hiyo mjadala, muanze kujenga jela za kutosha za kupeleka hii mahustler wote. Si kwa namna hiyo? Hata hiyo sheria ikipita, tutaendelea kuitana mahustler tupelekwe jela, kwa sababu hizi jela zinatengenezewa wanaume na wamama. Na tukitaka kuambia hawa, you cannot criminalize a movement that is real and is what is happening in this country. Kama hamutaki hii mahustler watajwe, kuliko kuweka sheria ya kupeleka hao jela, si mtafute pesa mupatie hao mahustler wakuwe watu wako na mali, wawache kuitwa mahustler. You cannot address a problem by criminalizing the hustler nation. What you need to do ni mjiunge na sisi tutafute empowerment ya hao mahustler, ndio tujadiliane na hiyo maneno. Sasa tumeona wale walikuwa huko Kakamega, iko ile mtu ya katikati, si mnajua yeye? Juzi ameambia mwanaume ingine kanisani ati atakaa na bibi yake, akimalizana na yeye atamrudishia. Mlisikia hiyo maneno? Iko ile mtu ingine huko Mululu anangoja kupewa. Iko ile mwingine alipigwa na bibi akaenda kupeleka bibi polisi atamempiga. Iko ile kijana ingine ya Moi. Hao wanne ati wanataka kushindana na sisi. Tungeuliza hao wafanye mkutano haraka, watoe mtu moja ya kuja kupambana na sisi. Si iko namna hiyo? Na wawache kulilia hii mtu ya kitendawili awaachie. Tungetaka mtu ya kitendawili akuwe pale, nao walete yao, na sisi tuko hapa na hustler. Wanaume ni kuonana mchana mchana.